Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote.
Breaking news with me HAS BILLION.
12389.
Hii ni breaking news kutokea hapa HBTV. Moja kwa moja nikiripoti kutokea sehemu pekee ambapo Wema Sepetu ameweza kuja kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi ambayo inamkabili ya kukutwa na utumiaji wa madawa ya kulevya hapa kwetu Tanzania kipindi cha nyuma kidogo. Hii kesi bwana imeweza kuamuliwa na sasa hivi Wema Sepetu ameweza kukutwa na hilo kosa la kuwa aliwahi kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo sasa adhabu ambayo Wema Sepetu ameweza kupatiwa ni kwenda jela kwa muda wa kipindi cha mwaka mmoja ama kuweza kulipa faini ya milioni 2, ikiwa ni kama sehemu ambayo
12389.
ni vifungo ambavyo Wema Sepetu anatakiwa aweze kuvitumikia. Kama nilivyokuambia, kifungo cha kwanza ni hicho cha kuweza kuenda jela kwa muda wa mwaka mmoja ama kuweza kulipia faini ya shilingi milioni 2. Labda nikurudishe nyuma tu kidogo kama kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kiliendelea.
12389.
Hii kesi iliweza kusomwa zaidi ya mara moja tokea hapo nyuma, kwa sababu iliweza kusomwa na ikaweza kuahirishwa na ikawa imepelekwa siku ya Jumatatu ambayo ni Jumatatu iliyopita. Leo ikiwa ni tarehe 20, unaweza ukatoa siku ya Jumatatu ilikuwa ni kama siku 4 zilizopita, kwa hiyo ilikuwa ni kwenye tarehe 16. Hii kesi itakiwa isomwe, na kwa bahati mbaya
12389.
hakimu ambaye ilibidi asimamie hii kesi alikuwa hajakamilisha uchunguzi ambao ilibidi Wema Sepetu aweze kutumia kwa ajili ya kumweka katika kiti cha mazungumzo zaidi.
12389.
Ya Bila Hers video nilivyoipata siku ile nikawa nimekuinform, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu nikakuinform kuwa hii kesi imeahirishwa na itakuja kusikilizwa siku ya Ijumaa ambayo ni leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 7 2018. Na ikiwa ni muda sasa hivi kama wa saa 6 hivi, Wema Sepetu ameweza kupata hiyo hukumu ya kuweza kuchagua either alipe
12389.
ama aingie jela kwa muda huo wa mwaka mmoja. Lakini siku ile tokea ambapo HB HAS BILLION nilipokuwa na kuinform kwamba Ijumaa hii itaweza kufikishwa hapa, na ni kweli bwana, kwa muda kama wa saa 4 saa 5 hivi Wema Sepetu nimeweza kumuona katika haya mazingira, na kwa kile ambacho nimeweza kukishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, nilimuona manager wa Wema Sepetu ambaye kwa jina simkumbuki vizuri, nikamwona mama yake pia.
12389.
Kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti pia ambao walikuwa wameambatana naye wakati Wema Sepetu anaingia katika eneo hili hapa. Na kitu kingine ambacho kiliweza kujitokeza pia ni kwamba Wema Sepetu aliweza kuwa karibu zaidi na hao watu wawili, mama yake mzazi pamoja na huyu manager ambaye mara nyingi ndiye ambaye amekuwa akimsimamia katika shughuli tofauti tofauti ambazo Wema amekuwa akizifanya.
12389.
Bila Hers Billion, natamani kumfahamu ni kitu gani ambacho pia kitaendelea baada ya hii hukumu. Wema Sepetu atafanya kitu gani? Nadhani baada ya muda mfupi sana kupata anything is concerned, basi nitakuja kuinform kuhusiana na hilo jambo. Cha kufanya tu, kama wewe ni mara yako ya kwanza kututembelea, hii ni HBTV, nami ninaitwa HB HAS BILLION.
12389.
Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza, ili mradi tu kwa kila habari ambayo nitaileta uwe mtu wa kwanza kuipata kutokea hapa HBTV. Of course.
12389.
Tuungane kwa wakati mwingine tena. Asante.
Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HBTV tumelenga
Tanzania kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe. Tuungane kwa wakati mwingine tena. Asante.